Yes, asante sana mwana michezo na asante sana wewe mwana Zuma ambaye umeamua kusubscribe na kuigusa alama kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Nikujulishe tu wewe mwana Zoomer Online TV, nilikuahidi kwamba siku ya leo, siku ya Jumamosi, nitakuwa na maswali mepesi sana ya kimichezo ambayo yanaweza kumfanya mwana Zoomer Online TV mmoja akaweza kupata zawadi katika msimu huu wa Christmas pamoja na mwaka mpya. Na swali hili lipo ndani ya habari hii ambayo naenda kukusogezea mtazamaji wa Zoomer Online TV. Cha msingi hakikisha unasalia hapo ili uwe wa kwanza kujibu swali hilo na uweze kujipatia zawadi yako kutokea hapa Zoomer Online TV. Karibu sana na nikuombe sana ambao hujasubscribe, basi hakikisha unabonyeza subscribe alafu unaigusa alama kengele na unajiunganisha na familia hii kubwa na ya kipekee sana ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Lakini pia unaweza kuweka comment ya kwako na mimi moja kwa moja nitakuwa naisoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Usisahau kujibu swali letu ambalo tutakuwa tunalioji kupitia katika habari hii ambayo naenda kukuletea mtazamaji wa Zoomer Online TV. Karibu sana, na sasa nikujulisha taarifa kuu ambayo nimeipata ama ambayo imeweza kutufikia mezani kwetu kwa siku hii ya leo, ikiwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi mapema jana katika uwanja wa Uhuru waliweza kushuka dimbani na kumenyana ama kuvana na Kagera Sukari ama Kagera Sugar namna ambavyo wanaiita, na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi kuweza kutoka na ushindi wa bao 3-0, huku bao la kwanza likifungwa kwa mkwaju wa penalty ambao ulichezwa ama ulipigwa na Saido Ntibazonkiza, huku goli la pili likiweza kuwekwa kambani na Kanote, ikiwa ni baada ya kuweza kukosa baadhi ya magoli, lakini bao la tatu ama goli la tatu likifungwa na John Raphael Bocco mara baada ya mwalimu kuweza kumuingiza kwa dakika kadhaa ambazo aliweza kuhudumu katika mechi hiyo ambayo ilipigwa mapema jana. Sasa kubwa ni kwamba Jean Baleke ni miongoni mwa wachezaji ambao sasa wameanza kuzungumzwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuanzia uongozi mpaka wale wapenzi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuhusiana na kiwango chake ambacho amekionyesha tokea alipoweza kusajiliwa na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi na namna ambavyo ameendelea kuhudumu katika klabu hiyo. Na imeelezwa mapema jana pia wakati klabu ya Wekundu wa Msimbazi ikiwa inacheza na Kagera, mwalimu aliweza kumuita mara baada ya kuweza kukosa ama kuweza kucheza kwa kiwango ambacho hakikumpendeza mwalimu, aliweza kumuita nje pale ambapo kulikuwa kuna ile wanaita water break, kwa maana ya wachezaji walikuwa wanapata maji, akaweza kumuita na kumpa maelekezo na kuelezwa kwamba kiwango anachokionyesha sio kiwango sahihi. Imekaa hivi ni kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi kabla ya kuweza kumsajili Jean Baleke walikuwa na mazungumzo ama walishafanya mazungumzo na mchezaji mwingine kutokea TP Mazembe. Wakati huo walikuwa wanapata mashaka kama wanaweza kumpata Jean Baleke, hivyo wakawa wameanza mazungumzo pia na mchezaji mwingine, huku wakiwa wameweka matumaini makubwa kwa Jean Baleke, na baadaye dili lao likaweza kutiki na Jean Baleke akaweza kutua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini kwa sasa inaelezwa kwamba wameanza tena mchakato wa kuweza kumrejelea yule mchezaji ambaye walihisi kwamba angeweza kuwapa kitu pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na hapa namzungumzia John Bakata ambaye pia anahudumu katika klabu ya TP Mazembe, ambaye yeye alizungumzwa mapema kabla ya Jean Baleke, ambapo tangu mwezi Agosti klabu ya Simba ilikuwa imeshaanza mazungumzo rasmi kabisa na uongozi wa TP Mazembe kuhusiana na swala la kuweza kumsajili mchezaji huyo, lakini baadaye wakaja wakabadilika na kuweza kumhitaji Jean Baleke ambaye kwa sasa anahudumu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa kikubwa ambacho kimefanya waweze kumtafutia Jean Baleke changamoto mpya, kwa maana ya kwamba kumuongezea mchezaji ambaye anacheza position yake ili kumfanya awe bora zaidi na aweze kujituma zaidi, ni kutokana na namna ambavyo amekuwa akionyesha kiwango chake kwenye mechi kadhaa ambazo tayari amekwisha kuzihudumu, ikiwa ni ndani ya mechi 7 ameweza kupoteza nafasi 23 za magoli ya wazi ambazo kimsingi kama angeweza kufunga basi angeweka rekodi kubwa sana na ya ajabu ama ya kipekee, na mpaka sasa hakuna ambaye angeweza kuyafikia ama kuifikia rekodi ya mchezaji huyo Jean Baleke kama angeweza kufanikiwa kuweza kufunga ama kupata nafasi hizo 23 ambazo amezipoteza ndani ya mechi 7 pekee ambazo alikuwa akizicheza. Lakini jana pia klabu ya Wekundu wa Msimbazi na Kagera Sukari ama Kagera Sugar ilikuwa ni mechi yake ya 8 kwa msimu huu ambao pia ameweza kuingia kwenye takwimu ambazo sio za kupendeza sana ama sio za kuvutia sana, mara baada ya kuweza kukosa nafasi 3 za wazi akiwa yeye pamoja na goalkeeper, huku akionyesha kutokuonyesha kiwango kizuri ama tunaweza kusema hajaonyesha professional yake kwenye mpira sawa na vile ambavyo aliweza kuingia awali na kuweza kupata mabao ya mfululizo, huku pia akiweza kupata hat-trick. Lakini kwa sasa inaelezwa kwamba Jean Baleke anakosa utulivu katika nafasi yake, eneo ambalo linakuwa ni la hatari, lakini yeye anashindwa kufanya maamuzi ya haraka na anazubama, anavuta, anajivuta na mpira. Hivyo hali hiyo haimpendezi mwalimu, na alishazungumza akasema mita 40 kutokea pale ambapo mita chache kutokea pale ambapo lipo goli la wapinzani, basi kuna kitu ambacho kinakosekana, na miongoni mwa vitu ambavyo watavifanyia masahihisho ama marekebisho makubwa ni pale kwenye hiyo eneo ambalo linakuwa ni eneo la mwisho ama eneo lile la ufungaji. Na kama kuna shida, wamemweleza kwamba aweze kufunguka na kusema endapo kuna tatizo lolote ambalo linamkabili basi ili waweze kumsaidia kwa haraka, kwa sababu wakati anasajiliwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi alikuwa na kasi kubwa sana na akawa na wastani wa kufunga kila mechi ambayo alikuwa anapatiwa nafasi. Na nikukumbushe tu mtazamaji wa Zoomer Online TV, Baleke amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaaminika ama wamekuwa wakipewa nafasi za mwanzo kabisa za kuweza kucheza. Hivyo anapoonyesha kiwango ambacho sio bora sana, basi inafanya mwalimu pamoja na wadau wengine waone kama vile nafasi yake haipo sawa. Hivyo kwa sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi inahusishwa kabisa moja kwa moja na kuweza kuitaka saini ama kuitaka huduma ya mchezaji huyu kutokea pale TP Mazembe, ikiwa wanarejea tena pale kupata huduma ya John Bakata, na kama mambo yatakwenda vizuri basi huenda akatua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi ili kuleta changamoto mpya kwenye eneo ambalo pia anacheza Jean Baleke. Lakini pia nikikumbusha mtazamaji wa Zoomer Online TV, mara baada ya mechi ya Kagera Sukari na Simba kuweza kutamatika, basi kocha alipata nafasi ya kuweza kuzungumza, ambapo alieleza pamoja na yote, pamoja na kupata ushindi wa bao 3 na alama 3, bado hajaridhishwa na kiwango ambacho wachezaji wamekionyesha. Lakini kikubwa anasema wachezaji wanaweza kucheza vizuri, lakini kinachoangusha ni uwanja, namna ambavyo umekaa hauwapi faida wachezaji hawa ambao wanaonyesha kiwango chao katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hii ni Zoomer Online TV, endelea kuifuatilia tafadhali. Wewe ambaye hujasubscribe basi hakikisha umesubscribe, alafu unaigusa alama kengele na unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zote ambazo tunakuwa tunazituma kila zinapojiri. Lakini kabla ya yote, kabla sijasoma maoni mbalimbali, basi niweke ile swali ambalo linaweza kukupatia zawadi kutokea Zoomer Online TV. Ni swali lenyewe ni simple tu, ni swali rahisi kabisa, linauliza mchezaji Okwi alicheza kwa misimu mingapi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi? Mchezaji Emmanuel Okwi alicheza kwa misimu mingapi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi? Hakikisha unajibu kwenye komenti, kuwa wa kwanza kujibu mapema, alafu uweze kupata zawadi kutokea Zoomer Online TV kwa msimu huu wa Christmas pamoja na mwaka mpya. Basi wacha nipitie comment mbalimbali ambazo zimetumwa na wadau wa Zoomer Online TV, lakini wewe ambao hujatuma basi hebu fanya hivyo, tuma, alafu mimi moja kwa moja nitakuwa naisoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Huyu anaitwa BM Basha. Haya, comment yake ameweka moto tu, ameweka moto hapo, sio mchezo. Haya, huyu anaitwa Asuma Melody anasema Simba ni kwere jomba. Ameweza kuweka hivyo ni kuhusiana na mechi ambayo wameweza kuicheza siku ya jana na kuweza kupata alama 3 na ushindi wa mabao 3. Hii ni Zoomer Online TV, nikushukuru sana. Hakikisha umesubscribe alafu umeigusa alama kengele, na nikutakie weekend iliyo njema. Baki salama, nafanya maandalizi sahihi na salama ya Christmas pamoja na mwaka mpya. Asante.